Za muda huu na wakati huu, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Midundo Online Media, wapenzi wafuatiliaji pia kwenye upande wa YouTube channel ya Midundo Online Media, karibuni sana siku ya leo njema pendwa kabisa. Siku ni nzuri sana kiukweli. Kiukweli mimi nasema siku nzuri kwa sababu bado niko mwezi wa tatu ambao lazima nijidai, nijione mwanamke ambaye ninapambana kwa nafasi yangu na wanawake wengine wote ambao wanapambana kufuatia siku hii ya mwanamke, lakini mwezi wa mwanamke. Kwa hiyo ni mwezi wetu, lazima tujimwambafai na tujidai sana. Na tunatamani wanawake wengi wainuke kwa namna ya kipekee, kwa namna ya kitofauti, ili tuweze kupiga hatua katika jamii zetu, hususan kwenye shughuli nyingi sana. Kwa mfano kwenye shughuli za kiutamaduni, kisanaa, lakini pia kimafanikio ya kimaendeleo, biashara, familia na kadhalika, ili tuweze kutengeneza vitu vizuri sana. Langu jina Jawatweve, unaweza ukaniita Super Mama TZ. Kwa siku ya leo nzuri sana tumeweza kutembelea nyumbani kwa mchungaji Hananja. Leo tunatamani tujifunze mambo mengi sana, hususan kwa mwezi huu wa mwezi wa tatu ambao ni mwezi wa wanawake. Kama ambavyo inakuwaga miezi mingine ya wapendanao na kadhalika, mwezi huu basi tunatamani wanawake tuwa empower ili muweze kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Leo tupo na mada ambayo inatuambia ubunifu na teknolojia kwa katika sehemu za kijamii, lakini zama hizi za kidigitali tuweze kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yanamhusisha mwanamke ili kuweza kupiga hatua katika sehemu mbalimbali, na tutazungumza mambo mengi sana ambayo kiujumla yeye ni mzazi, ni babu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya uhenga humo ndani, mambo mengi kama mzazi kusimama kwenye nafasi yake. Tutaweza kushare naye mambo mengi sana hapa. Endelea kusikiliza Midundo Radio, sauti za Afrika Mashariki, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel ya Midundo Online Media ili uendelee kupata mambo mengi na mazuri kutokea hapa, na uwe wa kwanza kupata taarifa zote zinazotokea Midundo Radio, sauti za Afrika Mashariki. Nimefurahi sana siku ya leo kuweza kukutana na baba yangu. Mimi naweza nikasema babu. Anyway, babu yangu ambaye naweza kushare mambo mengi sana kwa siku ya leo kutoka kwako, ambayo tunatamani kwa kifupi wanawake tunyenyuke, tupige hatua ili tufikie level fulani ambayo ukisikia kweli mwanamke mbunifu na kwenye zama hizi za teknolojia kuna namna kitu unapata kutoka kwako. Karibu sana kwenye Midundo Online Media tuweze kushare mambo mengi kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hivi. Kuna wengine sawa wanakufahamu, wengine kwa faida ambao kwa mara ya kwanza wanakuona, wanakusikia, basi tuenda tukutambue na tukufahamu pia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Richard Jackson Hananja. Wakati mwingine napenda kujiita Rich Billionaire. Ni baba, babu, lakini pia nilikuwa mchungaji mstaafu wa ajira katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Okay.
Niliacha mwenyewe au nilistaafu mwenyewe kwa hiari. Saa hizi nafanya huduma za kwangu binafsi, nimesajili taasisi mbalimbali, mojawapo ya vijana wa dawa za kulevya, wadada wa mitaani na wakaka wa mitaani, mashoga, inaitwa Hananja Compassion Foundation. Na ninajenga sober house kule Kibaha, lakini wengine naishi nao nyumbani. Lakini pia mimi juzi tumesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili.
Okay.
Lakini pia mimi mlezi wa taasisi nyingi, Real Life Ministry, watoto wadogo wanaotelekezwa kule Buza. Lakini mlezi au muasisi wa Nanasifu Orphanage Center na Captain Marugaja ya kuwasomesha bure form 1 mpaka form 4 kule Mkuranga Shungubweni. Lakini mimi mlezi wa taasisi ya wazee Tanzania.
Okay.
Mlezi pia wa taasisi ya mafamasia, manesi na madaktari, mimi mlezi wao. Mimi mlezi wa taasisi ya msaada wa kisheria, wakili msomi Mushi na wakili msomi Silayo. Lakini pia kesho au kesho kutwa inawezekana nikafanywa rais wa mawakili wa kutetea bodaboda na bajaji. Mimi ndio rais wao.
Oh.
Mimi mlezi wa taasisi inaitwa Testimony College. Taasisi nyingi tu. Mimi mmiliki wa mgahawa wa mateja unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu. Lakini pia najenga sober house Kibaha. Mimi mlezi wa taasisi ya viziwi na mabubu kule Kiroro Iringa. Lakini pia mlezi wa watumia ngada na ndumu dawa za kulevya Dodoma. Na nimeanzisha jiwe langu Dodoma kule.
Yeah.
Kwa hiyo mlezi wa mambo mengi sasa hivi, lakini babu na baba wa familia na mke wangu Dr. Rose. Dr. Rose ni naye huyo. Ndio maisha yetu. Kwa hiyo karibu ni Madale. Tunazungumza mambo mbalimbali. Sasa hizi mimi nimestaafu nikatengeneza mpango. Lengo la maisha. Mpango wangu ni vyombo vya habari.
Okay.
Niliishi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ninapoondoka bado lazima niwapate watu. Ndio huduma yangu.
Okay.
Mimi naishi kwa mdomo tangu nilipoajiriwa miaka 30 kanisani. Ukining'oa meno umeniua. Tanzania ya viwanda, domo langu ndio kiwanda.
Hiyo ukiniua kwenye maneno umeniua. Tunasema anapenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari, ndiyo kazi yenyewe hiyo. Ndio madhabahu pana ujue. Kwa hiyo unapokuja kuzungumza habari ya mwanamke, unazungumza na mratibu wa safari ya maisha ya mwanadamu.
Okay.
Mratibu. Wanaume wanawaza, wanawake wanaratibu safari ya maisha. Kwa hiyo karibu sana ndugu mtangazaji, tuzungumze hapa habari ya mama. Mama ndio mtu muhimu sana, mwanamke ndio mtu muhimu sana duniani. Mungu alipoumba wanadamu duniani, alipomuumba Adamu peke yake, akajikosoa. Kuanzia Biblia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali Mungu amejikosoa. Alipomuumba mwanamume peke yake akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Kwenye Mwanzo 2:18, si vema Awe peke yake.
mtu awe peke yake. No.
Alijikosoa ujue. Mwanamume peke yake akasema si vema. Kwa hiyo ni mahali pekee Mungu aliona kwamba hapa sio vema mpaka aje mwanamke.
No.
Mwanamke ndio vema. Kwa mwanamke vema.
Okay.
Kwa mwanamke yote yanawezekana.
Kwa hiyo wanawake sisi kwetu ni vyema, wanawake sisi tuna leo.
Vema, kila kitu vema, no kushindwa, vema. Kama Mungu amewapa dhamana ya kubeba mtu, kumleta mtu duniani ni kufa na kupona, sio mchezo. Mungu alisitisha kazi ya uumbaji akampa mwanamke. Kumleta mtu duniani, kufa na kupona. Wanaume tungepata ujauzito miezi 6 tungetoa. Watoto wakitusumbua tunakimbia. Umuoni baba mwenye mtoto teja anang'ang'ana nyumbani anakimbia. Ingekuwa ujauzito anapata wanaume, anasema toa, toa.
Anakuachia mzigo.
Lakini mwanamke kufa na kupona kumleta mtu duniani. Kwa hiyo lazima huyu awe vema.
Sawa. Tunashukuru sana kwa vitu vingi vizuri ambavyo tunavipata, tunazidi kujifunza na tunazidi kupata mambo mengi sana. Leo niko na mada ambayo inasema ubunifu na teknolojia katika ngazi ya jamii. Tunapozungumzia hapa sasa kwa upande wa wanawake. Tunapozungumzia swala la ubunifu, kabla sijafika kwenye mambo yangu mengi sana, tunapozungumzia swala la ubunifu kwa mwanamke linachukuliwaje au linaonwaje kwenye jamii au kwa nyie wa baba wanaume?
Mambo yanabadilika kwa leo kwa sababu wanawake wamepata fursa ya elimu, wamepata fursa ya makundi mbalimbali ya kutengeneza safari yao ya maisha.
Mm. Mm.
Lakini kwa zamani ilikuwa ngumu, mwanamke alibaki nyumbani tu. Yeye kazi yake kumsubiri mwanamume arudi, ampatie kila kitu.
Mm.
Hahitaji kubuni kitu.
Mm.
Alihitaji kubuni kupika chakula na kupaka wanja na lipstick.
Mm.
Na kufukiza udi, amsubiri bwana. Lakini leo maisha yamebadilika, wote wanaenda shule, wanapata elimu, wanapata maarifa, teknolojia pia wanaijua teknolojia wanawake.
Mm.
Kwa hiyo ubunifu ni muhimu kwao kwa sababu wao wamebeba dhamana ya familia.
Mm.
Ndio maana nimekwambia mwanamke ni mratibu.
Okay. Mm.
Anaposema Mungu nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, tafsiri yake namfanyia mratibu wa safari ya maisha.
Mm.
Tunaoa mke mratibu, sio msaidizi wa kubeba tofali au kubeba nondo, mratibu.
Mm.
Mtu yoyote mwenye kuratibu jambo lazima awe na ubunifu.
Mm. No.
Sasa hivi sasa hatushangai hiyo mwanamke kuwa mbunifu. Sasa hivi wana makundi mbalimbali. Mimi hata wake zetu wana kundi lao la vikoba hapo, wana mtaji karibu wa milioni 500 hivi. Wamekaa wanabuni, wanasonga mbele.
Mm.
Hawajavunja vikoba yao. Wana mtaji karibu milioni 500 waliojiunga kwa wamebuni safari yao ya maisha.
Mm.
Sasa hivi kuna wana ubunifu mkubwa wanawake. Kwa sababu tayari yale maisha ya zamani ya kuwekwa nyumbani tu, ni kama mama nyumbani tu, akupika tu na kufua nguo na kulea watoto.
Mm.
Yale saizi elimu imekwenda mbali, tunaondoka huko taratibu.
Mm.
Wanawake nao wamekwenda mbali, wamepata elimu. Saizi mpaka kiongozi wa nchi mwanamke.
Mm.
Zamani haiwezekani mwanamke hata zamani aendeshi gari. Saizi wanaendesha magari makubwa ya kutisha.
Mm.
Utakuta mpaka mabasi wanaendesha.
Mm.
Kwa tayari ubunifu katika teknolojia, katika kila jambo wanawake wameingia huko. Fursa imefunguliwa. Lakini ni vizuri basi tuwaandae tangu watoto. Watoto wetu wa kike tuwaandae mapema katika mazingira hayo. Zamani hawaandaliwi, wameandaliwa kuolewa tu.
Mm.
Hata elimu hapati. Sasa hizi huwezi kutembea mpaka madale huko nyumbani sasa hivi.
Mm. Mm.
Lipstick isitoke na wanja usitoke. Sasa hizi wanawake wamekwenda mbali na Mungu atukuzwe.
Mm. Amen. Sasa hapo kwenye upande wa ubunifu na hivyo vitu teknolojia kwa upande wa mwanamke na binti tumeona kweli kadri muda unavyozidi kwenda na vitu vinazidi kusogea. Sasa nipo nina base kwenye upande wa sanaa. Nipo kwenye upande wa sanaa. Upande wa sanaa, mabinti wengi au wanawake wengi ambao wanapiga hatua kwenye upande wa sanaa ya muziki wa kuimba, wengi wao wengi sana wanasema wametokea kanisani. Yaani nilikuwa naimba kwaya, nilikuwa nafanya kitu fulani. Sasa ninarejea kwako kwenye upande sasa wa upande wa dini zaidi au upande wa vitabu vya dini, namna ambavyo inasema, je, kuna mkakati wowote au kuna namna yoyote ambavyo inamtaka binti asimame tu kuimba nyimbo za Injili au hatakiwi kutoka kwenda kuimba nyimbo zingine za kidunia kama ambavyo tumezoea kusema nyimbo za kidunia, kwa sababu mara nyingi akifanya hivyo Kuna mawili, aidha utengwe na familia, jamii na kadhalika, au ubebe ule msalaba wako wewe kama wewe.
Zamani mambo yote ya kuburudisha, mambo ya sanaa yalionekana kama ni kitu tu cha kuburudisha. Mpira watu walifanya kama burudani ujue. Miaka ya nyuma ile. Wachezaji wa Prisoner, wachezaji wa sigara kina Abdul Mtira na wajua mimi waliajiriwa tu, mpira walicheza kama burudani. Lakini baadaye dunia ilibadilika, hizo sanaa zimefanyika kama kazi. Na kama biashara. Sasa dunia imebadilika. Kwa hiyo sasa mtu aking'ang'ania tu kwamba watu wengi wanatoka kanisani, kwa nini? Kule kanisani bado wanawatazama kama burudani. Yaani kama vile kumwimbia Mungu tu, lakini bado watu wanataka maisha. Kuna maisha ya kiroho, kuna maisha ya kimwili. Akiwa anaimba tu kule hakuna chochote anachopata, atashiba maombi? Atashiba neno tu? Anahitaji pia maisha ya kimwili pia kuendelea. Kanisani kule pamoja na mimi kuwa mchungaji, tuliwasahau sana watu wa sanaa. Tukaona kama vile wamekuja wenyewe tu, wanafanya kutuburudisha tu, maisha yao mengine hatuna habari nayo. Unaona? Lakini sasa watu wametoka nje, sasa hivi dunia imefanya muziki au sanaa au kitu chochote kuwa biashara, kuwa kazi. Kwa hiyo wengi wameondoka makanisani, wengi. Na sisi tunaona wakitoka huko nje tunaona kama vile wamelaaniwa. Ni kama vile wanakwenda kuimba muziki wa kidunia ambao haufai. Wakati mwingine ni mawazo mgando, sio sahihi. Ni mawazo ya wazungu ambao walikuja kila kitu cha kwetu cha kishenzi, cha kijinga, cha Mwafrika. Hata kuimba tumefundishwa kama wazungu. Sisi tulikuwa na nyimbo zetu mpendwa. Huo utamaduni wa wazungu, sio utamaduni wetu. Tunalazimisha mpaka kuleta mwalimu mnakauka sauti. Sauti zenyewe zimekufa, tunapasua na koo tu. Sisi tuna miziki yetu. Ndio maana vijana wakati mwingine mambo ya kanisani hawaendi, wanaenda kina Sholo Mwamba wanakatika wanavyotaka. Wanaenda huko wanakatika vile wanavyotaka, muziki ambao unakutana na maisha yao. Kwa hiyo wakati mwingine mawazo mgando, mawazo ya watu waliotuletea dini na utamaduni wao kwamba lazima uimbe kanisani, sio mbaya. Na muziki ule wa dunia, unajua kuna maneno ya hekima, kuna neno la Mungu.
Ewa.
Sio kila wakati utazungumza neno la Mungu. Kuna maneno ya hekima, Kasimu. Mwisho wa mwezi ukifika nyumbani uonekane. Mlimani waliimba, hayo maneno mabaya. Hayo maneno ya hekima ujue. Yaani mambo mengi ambayo wanaimba, wanasema nini? Visa na vituko, na dhao bila idadi nimevumilia. Sisi zamani tulienda dance ujue, tunajua hiyo, wala kuna maneno kule unapewa pia maneno ya hekima ujue. Ishi na mkeo vyema nyumbani, jaribu kuvumilia, hasira muipunguze. Hayo sio maneno mabaya, wakati mwingine ni maneno ya hekima. Ila tatizo mazingira gani ambayo wakati mwingine muziki unapigwa ndio hofu ya watu.
Okay.
Na huwezi kuogopa mazingira. Yaani nuru lazima imulike gizani. Kama unapigiwa kwenye bao unakwenda kuimba tu, kuna tabu gani? Ushiriki mambo yao, ishi mbingu yako, ishi dunia yako. Panda mabasi ya walokole tupu, yapo.
Hamna.
Nunua maduka ya walokole tupu, yapo.
Hakuna.
Yako wapi? Utanunua maduka hayo hayo. Cha msingi usishiriki mambo, usichukie watu, chukia dhambi yao. Sio watu. Watu bado Mungu anawapenda. Angetaka angewaua. Tatizo ndio ile, anaenda kuimbia wapi? Lakini nenda hata kwenye send off zetu watu wanavyovaa, utafikiri wamesahau umri. Nenda makanisani kule kule, mtu ana boyfriend, girlfriend wanapiga step. Nyinyi mnaona anapiga step, kumbe watu wananenguliana wenyewe. No, kwenye step. Yaani dhambi ipo mahali popote pale. Hata kule anakokwenda kuna watu timu za mpira hawashiriki ushirikina, lakini bado wapo kwenye timu hizo wakati kama kuna ushirikina. Kwa hiyo cha msingi wewe ukatae, sio uchukie watu, sio uchukie mazingira.
Okay.
Shida sio mahali wanapopigwa muziki ndio wanasema hakuna maana huko. Ni watu wa dunia. Kwani mgomvi pombe na wewe mgomvi nani? Pombe iko baa, wewe ndio unaifuata. Ningebaki kule peke yake angelewa mtu.
Hapana.
Wewe ndio mwenye matatizo unaifuata pombe. Wewe na pombe, pombe sio mbaya, wewe ndio mgomvi. Pombe si iko baa imekufuata.
Hapana.
Unaona? Kwa hiyo wewe ndio unakwenda kutata matatizo, matusi unayataka mwenyewe hata katikati ya watu. Ndio maana unakuta watu kwenye harusi wanapambana. Harusi yao ilikuwa na pombe, hatutaki pombe, unatoa misuri bure tu, unapata tabu ya bure. Ndoa haina pombe hata siku moja ndoa. Ndoa inafungwa na Mungu. Inaishia kwenye madhabahu, kwenye mlango wa kanisa. Kule ni sherehe. Sasa ndoa zao ilikuwa na pombe, mtu haelewi ujue, anajisemea tu, amekaririshwa ujue. Kuna ndoa yenye pombe? Mungu, ndoa haifungwi na mchungaji, inafungwa na Mungu. Kwa hiyo wale wanapokwenda kuimba kule kwenye muziki wa dunia, kama huku kanisani hakuna maslahi yoyote, utakuta wanakwaya Januari Desemba miaka 10 hawana lolote, anaomba buku ya nauli na buku ya nauli hapo. Hoi, na wakichelewa kuimba wanasemwa. Na vyombo vikorofisha wanasemwa. Mlikuwa wapi? Vyombo viko wapi? Unaona? Unakuta anabeba speaker mtu utafikiri bendi lake. Kama bendi mpaka mtu amepinda kwenye kubeba speaker. Lakini senti 5 nyekundu hapati. Watu wanagawana mahela tu.
Unasikia wimbo umeimbwa salamu, umeagana na hiyo hela huyu. Hata maji ya kunywa kwaya hamna. Sasa ameitwa kule kwenda kwa Sholo Mwamba kule, mtu anapiga anapata hela yake, anaenda Mwanza anapata hela. Anakuja huko tena kufanya nini? Mnawalaumu hao vijana wana Mungu.
Mm.
Hao vijana watakula Mungu. Wanataka na mane. Sisi wenyewe wachungaji tukimaliza tuna hela yetu.
Ndio, ndio. Mm.
Tuna beti pale, hata kama hatujui shilingi ngapi, lakini hela yetu ipo kwenye kapu. Sasa hao wanakaa wakati baba baba. Wakitoka pale wanakula baba. Ukisema hivi wanakuona huyu bwana ana maneno ya ovyo.
Ndio.
Tuambiane ukweli tupone.
Okay. Ni jambo.
Tuwajali hawa vijana. Na utakuta mwalimu wa kwaya anapewa hela nyingi, waimbaji hamna hata senti tano.
Mm. Mm.
Anapangiwa na nyumba, wale waimbaji. Sasa mwalimu wa kwaya ataimba peke yake.
Hapana.
Aje peke yake aimbe oh, peke yake.
Mm. Mm.
Mashindano wanavyotaabika watu, mwalimu wa kwaya analipwa kwaya 3 4. Wao wanahangaika, wanahema pale, jasho linatoka peupe.
Mm.
Wanapewa 5,000 5,000, wakati mwingine 5 5 5.
Ah, okay.
Wao waimba kwaya ndio wanaingia saa 12 mapema, wanaseti vyombo.
Mm.
Wanahangaika 12 wapo.
Mm.
Sisi tunaingia mwishoni, njooni tumsifu. Kwani wale mwanzoni walikuwa wanamsifu nani? Ndio tumsifu Mungu, wale walikuwa wanamsifu nani pale mwanzo? Kwa hiyo wakati mwingine haya mambo huwa ni mitazamo ya kijinga tu. Tunahitaji elimu. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza.
Oh.
Tunahitaji elimu sana. Hawa pia tuwajali. Tusiwalipe mishahara, lakini tuwajali.
Mm.
Wale wanaofundisha Sunday school tuwajali, wale ndio wanaopandikiza akili kweli.
Mm.
Wanapandikiza imani kwa watoto wadogo, tuwajali.
Mm.
Hawa wakati tunajali walimu wa tunahangaika, sisemi kwamba tusiwajali, lakini wale waimbaji inakuwaje? Kama fedha zipo tuwajali, hawa wataondoka.
Mm.
Na sio tu tuwajali, tuwape fedha kanisani, tuwatengenezee utaratibu wa kuwa na miradi wa ubunifu.
Mm.
Hatukuandaa ubunifu, vile vikundi vimekuja wenyewe. Yaani wewe uje mwenyewe kanisani, uje na sadaka yako ya muda, uje na sadaka yako mkononi, umekuja mwenyewe.
Mm.
Wewe si ndio mtu wa maana, wewe unafanikiwa kabisa. Mimi nimekuwa usharika mmoja hapo miaka miwili nimewaletea gari kutoka Japan.
Mm.
Kwaya mnaimbaje miaka 10 hamna hata kitu, hamna hata mradi.
Hamna hata gari. Mm.
Kazi yenu tu kimaliza una buku ya nauli hapo. Buku ya nauli kaombe kwa babu yako huko, toka hapo. Yani na sisi tunawatazama tu. Kwa yao nini? Uniform wanachangishana utafikiri sendofu yao juu. Vyombo wanachangishana. Mimi nikawaletea gari. Mwaka huu miwili.
Mm.
Alafu vijana wale nikasema nanunulia bajaji, sijengi vitega uchumi hapa. Vitega uchumi tunadhulumiwa tu. Analala nani mle?
Mm. Mm.
Vijana wanateseka hapa, nyewe mnajenga majengo, hata wapangaji hamna.
Mm.
Ukisema hivi wanakasirika.
Mm.
Majengo na sisi hatujajiandaa, vitega uchumi hatuviwezi. Shule zinakufa.
Ndio, ndio.
Vitega uchumi wenyewe hawa wenye hao ndio wenye vitega uchumi wamewaandaa. Nani daktari, engineer. Hizi wachungaji wako wapi? Aliye engineer. Sisi kazi yetu kushika mistari ya Biblia. Sasa mistari ya Biblia utasonga mbele wapi? Yale nikawanunulia bajaji pale. Na nikasema kwa ya uinjilisti mtafuga wanyama.
Mm.
Na nilitamani nikasimamisha ujenzi kule.
Mm.
Tuwaponye vijana hao.
Mm.
Wamekuja wenyewe, wamekuja na sadaka na sadaka ya muda.
Mm.
Tunawatazamaje huko kanisani? Tunawaacha tu. Na zamani walifundisha hawa maparishweka.
Mm. Mm.
Zamani ndio kwa mama maendeleo wa kanisa wazungu.
Okay.
Anafundisha kushona, kufuma, kila kitu kanisani.
Mm.
Vitega uchumi, miradi, ubunifu.
Mm.
Leo kila mtu atakuwa madhabahuni, kila mmoja madhabahuni.
Mm.
Ahubiri moto, kimbunga, moto, unguza, ndio anaona raha huyu.
Mm.
Watu wanaanguka, wengine wanaanguka degedege lao.
Mm.
Mtu mmoja alikuja mimi kuniombea kwenye mkutano akanishika kichwa mpaka nianguke. Tulilima utafikiri swala na nini simba na nyati. Tukazunguka pale sianguke naye mrefu acha anitese. Karibu angenivunja nyonga huyu.
Mm.
Nikaona ngoja nianguke, kubali yaishe. Kubali yaishe, wakashangilia tu. Watakuja kunibeba waombaji wanajiita waombaji. Sasa wewe sina pepo, acha ujinga.
Mm.
Nimeanguka, kubali yaishe, asinivunje mimi na watoto. Unaona? Ndio maisha yalivyo. Sisi tunataka tuonekane wahubiri, ubunifu kabisa. Zamani wale wanawake ndio walifanywa mama maendeleo, parish work.
Mm.
Leo kila mtu anakuwa mwinjilisti, kila mtu anakuwa mchungaji, kila mtu anakuwa bwana.
Mm.
Basi tabu tupu. Ubunifu huko umekufa kabisa, kimya. Hukuti sanaa yoyote na sanaa watu wakifanya haraka haraka.
Mm. Mm.
Umeshakuta Jumapili kuna watu wanafanya igizo. Hamna, watu wanatoka nje kufanya maigizo nje, maisha yanaendelea.
Mm.
Mahubiri ya maigizo Jumapili hapo.
Mm.
Hamna, ukiweka watu wanakasirika.
Mm.
Mnatupotezea muda bwana.
Mm.
Unaona? Kumbe ubunifu vijana wangeishi. Kwa hiyo wangetoa hata CD zao wangeishi kwenye maisha haya ya dunia.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine ubunifu tumeua wenyewe.
Mm.
Ndani ya wanawake kuna ubunifu mkubwa, lakini nafasi ipo.
Mm.